Hey guys, welcome to the Celeb Buzz, where we talk about fashion, celebrity, gossip, and lifestyle. It's fun, it's fun. You can find us only on VIBE FUSION MEDIA on all our social media platforms: Instagram, TikTok, YouTube, VIBE FUSION MEDIA. Sha, see you all.
Hello dear viewer. Happy New Year. Ama utaniambia mwaka imezeeka, bado haijazeeka. Si we are Kenyans, of course. Tukipatana for the first time hii mwaka lazima tuambiane Happy New Year. This is Celeb Buzz. Remember to follow us on all our social media platforms as VIBE FUSION MEDIA on TikTok, like nasema zote. So today we're going to talk about femicide. Si mnajuanga tunakuwa wasichana, of course, like our opinion peke yake haiwezi, our opinions peke hey.
We can't do it all on our own.
Yeah, opinions zetu pekee haziwezi kuwa tuseme valued ama ni nini.
Haiwezi kunywa maji.
Kusikika, eh.
So that's why we have a guest, the one and only.
So my name is Jefferson Kelly. Yeah, my guest.
I'm Kate, I'm your co-host. Welcome.
I'm your favorite host, Peris Kim. Tune in. Don't change that channel.
My sweet name is Sarah. Stay tuned. So,
Okay, so today tumepatana hapa, we discuss one topic that has been trending in Kenya. Ni kitu imekuwa iki happen and it's not good. It's not something to be bragging about you as a person. Ama si kitu unapaswa kuwa uki.
uko so proud of.
Yeah, it's not something to be proud of, by the way. So today we're going to talk about the femicide situation in Kenya. Yeah. So in the recent days tumekuwa tukiona several ladies wanauliwa njia God za kiunyama, na sasa the person who is killing them, the person unapata si stranger, the person si mtu ati like God, huyu mtu mwenye anamuua ni mtu alikuwa amemtrust in, anamjua, na alafu tena kinaenda tu vibaya.
Yeah.
So Jeff, what is your take in that?
Sasa labda mniambie nyi mnaonaje? Nyi kama dem.
Okay, kwanza
Nyi mnaonaje?
kuna cases mingi tunafaa kuspecify which one juu hawakuuliwa in the same way kwa hizo cases zote, unaona. So kuna Rita Mweni aliuliwa kwa Airbnb na Starlet pia akauliwa kwa Airbnb. So like tunajiuliza like why is that happening, unaona? Na kama
Na like where there wasichana like from nowhere, like ladies are being killed. Like
Unajua mi kitu na disappoint ni we are not talking about men. Tunaongelea tu madem. Like hii story kutoka dem alikufa ilikuwa tu ni madem.
but lakini wewe umesikia story ya
Sina, okay, si tuna support ati madem wauliwa ama anything, but the talk ili take away side moja sana. Kapata ni kama men sasa ni kasi wote tunaua watu. Unaniget? We are not saying that kuna men wazuri. We are saying men wasichana wanauliwa ni kama
Lakini nikuulize, umesikia tu mwanaume amekufa hii mwaka ameuliwa na dem?
there's no case.
okay, hii mwaka si ndio?
Hii mwaka juu we are talking of this year,
Yeah.
But the cases ziko za wanaume wamekufia kwa nini? Kwa Airbnb wengi.
hii mwaka
Achana na hii mwaka wako unasikia sijui walienda nini mwanaume alikufa, tunaanza kusema oh alikunywa Viagra.
Hatujasikia,
We don't want
lakini alikufa in which way?
to check the case.
Alikufa in which way?
alikufa, like do those men have
Nani alimuua ama
Hatujui.
their private parts removed? Like their head cut?
Hatujui, si ndio? Hapo ndo shida, hatujui. Wewe unajua?
hatujui kwa
Mbona hujui?
Okay, point.
Mbona wewe hujui?
The point Jeff is
Because
sababu
driving home.
hatukupea energy ya kutaka kujua. Unaniget?
jua hakuna evidence first of all.
The point.
Si ati hakuna evidence, hatukupea energy. If DCI wanted to know ni nini kitu ilifanyika, they have a
The point.
Sasa unaona hiyo ni shida ya DCI, si yetu.
capability.
Like
Na ni nini? Ni juu ni men. The fact ni juu ni men.
Okay, the point you are driving home, unasema men, they're not being given the same airtime as women.
Yeah. Sure.
Let me ask you a question. When Jeff was killed, you remember Jeff?
yeah.
Yeah.
His case was a national wide. Women marched on the streets. People practically, like, even if I would post something, I would involve justice for Jeff. And I'm a lady.
Yeah.
My point is, we would wish to see our men, the people we love, because we can't date. Okay, Straight women, we want men.
Can't do without. We can't do without them.
Yeah.
We can't do without them. They are our brothers, they are our fathers.
Yeah. That's a fact that stands.
What we want from our men is that we want them to support us. Like the same way we supported Jeff.
Yeah.
Like we want to see our, they are, because they are respectable men out here. We want to see them come out and say they rebuke the people who are killing women.
You know, the case of Jeff, it had energy, yes, people came up, they said justice for Jeff.
Because we are vulnerable, actually.
But the fact was, we did not have evidence that he was killed. There was no evidence.
Oh God.
It's only that people wanted DJ First, ni Fatso, to be, inaitwaje, kufungwa na hiyo kesi.
Yeah.
But at long last,
There was CCTV camera, nini footage.
ni vile alikuwa kwa Jeff, ni vile alikuwa kwa Fatso.
Yeah.
Listen.
So kesi ilikuwa jaribu friends and family, sisemi ni wao walikuwa na push, but ilikuwa anajaribu kufanya Fatso ni kama yeye ndo aliua msee.
Lakini what
Listen, but
But there's no evidence.
stands up, huh?
Si Fatso bado ako free.
yeah, Jeff.
That means there is no evidence.
That's why I'm telling you the justice system in Kenya is broke. Like Monica, the Monica case, we have suspects. Unaona vile unasema ati there is no evidence. According to the DCI, there is no evidence tying, was it Jackie Maribe,
Yeah.
Yeah.
Na Joy.
to the murder scene or to the murder case, you see?
Yeah.
But the fact is, she was murdered by the two of them, you see? That is what I'm saying.
Yeah.
Like in Jeff's case, obviously, the people who murdered Jeff, they were in that house.
Women.
Like Jeff did not, ati hakutoka hapo akakufa, akajikufisha,
Akajirusha
Akajiangusha.
ati tena akajirusha.
Yeah.
My point is, murder was there. The people who committed that murder have not yet been arrested, but there is evidence.
Yeah. But walikuwa hapo.
And
But people demonstrated for the same, including women.
we demonstrated for that nini.
So why don't men do the same?
Mimi sitaki kusema murder was there. Well, what I can say is Jeff died. We don't know he committed suicide or it was murder.
Okay.
Unless DCI ama any other person akuja na prove this was murder, that's the time nasema yes, it was murder. Sitaki kuwa judge saa hii.
My question.
For now, Jeff died. We don't know how. Juu hakuna mtu amefungwa juu hiyo kesi. So kazi yetu ni communicate, not to judge.
Okay.
So tusi judge hiyo kitu.
Tutoke hapo, si ndio? So let's look at this case for nani? This lady that died in Roysambu. May her soul rest in peace.
Rita Waeni.
But saa kitu mimi naweza taka ku advise ladies, never ever, even for men, usiwahi kubali date uende na mtu kwa a closed space. Usiwahi.
Like it is advisable like mkutane in an open kama ni hotel, like msikue somewhere mahali hakuna watu wanaweza waona.
Okay. My question is, umesema hizo zote, who do you think anafaa kublamiwa for
That's my question.
Okay, according
nini? Who should be blamed?
Who is to blame?
okay, mi naweza blame wote. Unaona?
Kwa nini? Like why?
Okay, the first thing ni kuwa hatujui kama hiyo ndio ilikuwa the first time wamemeet na yeye. So unajua
Actually,
No one knows for sure.
kama ni first time as a lady hufai kwenda kukutana na mtu like mmekutana tu sijui Instagram and then
yeah. That's a no. Yeah, even men, because we are all crazy.
yeah, hufai.
Actually, unaweza pata, I am a psychopath, I hate men, and I want to kill all men. And I tell you, come in the bed, like, let's go to a B&B, and you're a man, and you say, oh, that was so easy. You don't know me.
Yeah, so as a okay, both gender hamfai kukutana for the first time mseme uko mahali hakuko open.
I like, yeah. Yeah. In a closed area.
Unajua, kitu nafaa kunajiuliza ni wanapatana kudu.
Yeah, like mnafaa kujuana kwanza.
Get? Tunapatana kudu.
Jeff.
Tunaweza patana, tunaweza kuwa tuna date, sawa?
Eh.
Tuna date.
Mm-hmm.
Tutapatana. Hiyo unaweza sema sasa tusipatane maybe kama ni kwa tuna date, tusipatane place closed basi kwanza, tupatane mahali open tujuane.
Mm.
Kuna ingine ni biashara.
Of course.
Get? Hatuko ashamed kusema ni biashara.
It is.
Ina happen, mademu huku nje wanaishi hivyo. Mtu ako tu biashara hivi.
Mm.
So kama ni biashara, mimi nikwambia kuja hapa, wewe uko after the bag, mind mahali nakwambia ukuje. So kitu tunafaa kuwa tunajiuliza ni measures gani tunafaa kudo. Mimi nasema ni kuambia madem there is nothing for free.
Actually.
Get? As much as unachezi bag,
Mm.
manze there is nothing for free. Ni kama vile kuna story ya madem kukula fare and stuff and stuff. Okay. Kuna mtu niliambia unaweza uliwa jua kukula fare ya mtu.
Ah, chill, chill, chill. Hapo kwa fare. Kuna mtu ashai kukulia fare, juu umeingiza fare hapo.
Ai. Imekulwa.
Nimekulwa bwana.
We, okay.
Hey. So kuna mtu tulikuwa tunaongelea about hiyo story ya kukula fare, akasema huwezi ua mtu juu ya kula fare.
Eh.
Nikamwambia yes, huwezi ua mtu juu ya kula fare. Lakini hujui umekula ya nani. Watu huku nje ni crazy. Huku nje watu wako na shida mingi za kichwa. Unaweza kula so ya mtu yeye ametafuta hiyo so hata sijui ameipataje. Alafu umeidish, unafikiria ni pesa kwako ni pesa kidogo.
Kwake ni mingi.
Lakini kwake ni life changing money. So unafikiria mtu
Lakini Jeff,
Lakini
atakusamea?
hata mtu akikula fare yako bado ikupei the right to take their life.
Yeah, hakuna yeah.
Haikupei. So ndo anasema tusikuje hapa kwa tusiache hii step yote tukuje hapa kwa easy way ati there is no right ya ku take your life.
you know you guys.
So like
So unajua tu kwanza tujiulize, by the time niamue ku take your life ni nini hapa ninge avoid before tufike hii point? Juu tusi watu tuna ignore hii tunasema hakuna right. Yes, hakuna. Hakuna at no moment tunafaa ku take life ya mtu.
hakuna. Yeah.
But okay.
But okay, so ni nini hapa katikati tunaweza change tusifike hii point yenye naanza kufikiria tunaweza take your life. Usiignore hii. Usikule fare ya mtu. Kama hutaki kukam niambie unidai mapema, weka kwako.
Ndio nakwambia,
But since
Unaniget?
you see that lady maybe Waeni alitumiwa fare, that's why she went. Imagine sasa yeye tuseme maybe
Ya kukula.
yeah,
hakukula fare akaenda.
Sikatai.
Ndio nakwambia people out here are insane.
Those are two different cases. Yeah, for sure.
People are running mad. So like it's very advisable for you, whether a lady or a man, you should never ever meet somebody for the first time in a closed area. Please, out.
Unaona vile Jeff anasema like tusiruke hapa, kuna hii path, si ndio? So like hii njia hapa, mbona wewe like mbona wewe hizi vitu zikufanya utake kuua mtu with your right mind?
yeah, hakuna, yeah, hakuna
Imagine kuna mi sisemi.
Before you answer that question, we're going for a short commercial break. We'll be right back with that question, that answer.
Kwa niaba ya wanahabari wetu wa VIBE FUSION MEDIA, usikose kufuatilia habari zetu za kila siku ya wiki katika mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook na Instagram. Kumbuka ni VIBE FUSION MEDIA, usikose.
Ladies and gentlemen, on behalf of the VIBE FUSION MEDIA team, welcome to our program lineup from Monday to Sunday. The Sports Mania, the Political Lens, the CELEB BUZZ, the Life Lived Stories, only on VIBE FUSION MEDIA.
We are right back from the short commercial break. As we were discussing, kuna zile vitu Jeff ameraise hapo. What can we do? The measures that we can take tuache kumeet these psychopathic people because they are sick. Hakuna mtu normal anaweza ua mtu. So what are the measures that we can take we curb femicide ama killings?
You know, the other day nilikuwa nasikiza radio, then kuna issue ili come up na the use of drugs. Like watu wana nini, I think pia drugs ina contribute. There's no way uko in your right conscious unaenda you just butcher someone. I think pia sasa it's more imekuwa a mental thing than it is kitu ingine.
kama hiyo kesi ya Wahu, si huyo ni John Matara alikuwa anaitisha 500K. Saa huwezi jua alikuwa anataka kufanyia nini, labda ilikuwa enda tumii kubuy hizo madrugs or anything.
So I
He's just sick.
think tunafaa kuanza na kufight drugs.
The fact ni watu wako na sana.
That should be among the first steps zinafanywa kama maybe we want this to end.
Yeah, and then
Yes, Jill.
Hata si drugs, self care. Wewe mwenyewe. Tunaanza na wewe. Wewe unajijua aje?
Mental health.
Tusianze kuwekelea ni vile unaendanga driving school naambiwa ukiingia kwa barabara kila mtu ni mwenda wazimu.
Exactly.
Kila mtu ni mwenda wazimu hii barabara. So usiassume mimi niko kwa lane yangu sitagongwa. Kuna msee anatoka huko na mwenda wazimu wake akuja kugongea tu kwa lane yako.
Hata kama uko innocent wallahi.
Unaniget? Kuna mtu anatoka tu huko na mwenda wazimu wake akugonge. So usichukulia tu uko sawa, kila mtu ako sawa. Assume kila mtu ni mwenda wazimu hii dunia.
Alafu about hii kesi ilihappen ilikuwa ni Siaya. Okay, yenye huyu mama alikatwa shingo with the ex, unaona?
Yeah.
Sasa kama hiyo tunaweza jifunza like you heal. Unaona? Sasa huyo ex labda hakuwa ameheal.
Ukiachwa achika.
Yeah, okay. Ukiachwa achika.
Okay.
Kama ni ngumu, yeah.
Kuna vitu zingine sasa ni psychology. Sasa kuna vitu zingine unaangalia unasema hii ni mental health.
Kama ni ngumu at least
Manzi.
Juu huwezi niambia tushaachana, nisha move on 3 months na bado unanitafuta.
uende kwa
So
For what?
Like ako obsessed,
unakubali like men have mental issues.
See men, even women.
like that person was obsessed.
Some men, some men.
Yeah, some.
Even women.
Use some.
Tumeona, tumesikia kesi za mademu wa mama wameua wanaume wao.
Tuseme most.
Imagine.
Tunaanza kusema ni mali. Labda hata si mali. Umesikia mama amezaa mtoto. Amerusha mtoto. Like for 9 months.
Lakini kusema tu
Why? For 9 months mtoto mdogo umemrusha. For 9 months umekuja tu mtu amechomea watoto kwa nyumba, amefungia na amewachomea hapo.
kwanza hizo
Yeah.
Yeah.
kesi za kuchomea watu.
Wacheki.
So,
So si mambo hata na kuua mtu kumuua. Vifo za hizi vitu ni mingi, different cases. Tujiulize hii ya Airbnb imetokea. Ni ngapi zina happen kwa hizi nyumba zetu tu zenye tunaishi? Ni ngapi?
Yeah.
Ni mingi sana. Wacha hii tu yenye tunasema ati mtu ameenda. Ni a lot, a lot.
Alafu measures zinafaa kutekiwa na au owners wa Airbnb, wanafaa ku make sure kama umeingia na mtu utoke na yeye. Sasa tu unaingia na mtu alafu unajifanya sijui unaenda wapi, na huyo mwingine kumbe umemwacha, na hapo ndo unapata amemuua, unaona.
Mi kitu ingine naweza sema, I think pia men, maybe unaona sasa venye umesema mtu anakula fare, huwezi jua umekula fare ya nani. They maybe should come up with alternative ways of punishing someone instead of taking their life.
Okay.
Si.
Like alternative, like kama if that is a form of punishment.
Sijasema si kuua. Unajua watu wanaume wangapi wamekuliwa fare?
But hakuna kitu ina justify.
Wengi.
Wengi sana, si ndio? Si ni wengi. Lakini kesi za wenye kama maybe mtu amefanyia mtu vibaya ni maybe mbili tatu. So the fact ni a lot of men wanaachana na hiyo story ama wanadeal nayo in another way yenye hatakuumiza. So it's just a few individuals wenye tunafaa kuwa tunajiuliza na mbona wanadu hivyo.
Yeah, but
Kuna mtu by the way yeye ni violent tu hivyo. Leo anaweza kuua like yeye ako tu yeye
Natural.
yeah, ina depend kwanza venye alikuwa raised, unaona.
ajali, yeye ajali.
Kama uko raised in a violent family, utagrow ukiwa hivyo.
Kuna mtu ajali. Kama kuna mtu anajali, kuna mtu anaona manze hii ni kidu hivi. Kuna mtu anajali, kuna mtu anajua future yake, anajua leo nikifanya hivi kesho itani affect. Kuna mtu yeye ashafika mwisho. Yeye anataka kwenda hiyo jela yenye mnasema ati oh mtashikwa nipelekwe jela. Hata kitu anaogopa ni akuwe na ashikwe ulio. Anataka tu akuwe na aende jela.
Actually mi vile nimesikia mkiongea, I think what is ailing us as a society ni first of all, tume normalize mental health a lot. Uko na hasira kidogo, hutaki kwenda kusaidika, you should go.
Therapy. Well, lakini therapy by the it's expensive.
Ni expensive.
It's okay, government, I think government, unaona ka for example Mama Lucy, there is a ward taking care for people mentally.
So
Like unaweza enda hapo, you talk,
Is it for free?
Lakini pia unaona ukianza kusema uko na mental issues, like utaanza kuonekana umeanza kukua mwenda wazimu.
it's free. That is the problem. You don't want to take care of yourself. Like unasema, what will people say?
See, so you can unaweza iweka ikuwe private.
You take care of it. Let me tell you, oh,
Basi tunafaa kuanza kunini? Maybe.
Kate here is my neighbor. Hapo around our nini, hapo area, hapo Kaelo Junction. There was an engineer living somewhere there, si ndio? Like he had some mental issues. Ikaanza kuleta shida, ikadeteriorate, ikaleta shida until he was mad.
Where?
Like alikuwa na roam streets. Huu ni engineer mwenye alikuwa na do, ako na gari, like he was very rich. Mtu akaanza kukula makaratasi, takataka, like alikuwa anafanya some nasty things. He roamed the streets for like 13 days. That's when his family wakamkujia all the way from Siaya.
Ukaona ni serious.
They called an Uber. Ndio nakwambia, before it reaches that stage, wewe ukiona umeanza kuboeka na watu, you see anger issues, you are moody, just go.
Yeah.
Ya pili ni tume nini, tunaitangwaje, tumechukua hii violence against women in a comedy way.
Yeah.
Unaona tu ati alichapwa, wacha huyo achapwe, anakuanga hivyo.
Then sasa kuna these women
Alichapwa. Kwanza
Ati alichapwa.
wanasema ati ukichapwa, like wakichapwa ndio sasa inamaanisha wanapendwa, like
Ati I love toxic men. Ati akinichapa hivi alafu akuja ni beg tena inani, madam, you will die, you will die.
Mimi naambia made, wewe kana umepigwa mara ya kwanza na boy wako, it's high time.
Toka, hata kama wewe ni
Jua tutapigwa tena.
Yeah.
boy unachapwa na demu wako ati oh she loves me, she's so cringy.
Jua tutapigwa tena.
That cringy.
Unapata kuna boy anakupiga hata hamjai date, like hata hamjaoana ile na anakupiga.
Like manze.
That means ile siku atapata hiyo haki ya we ni wangu nimelipa hadi mahari anaanza kuwa.
Imagine. Yeah. Hapo ndo nakuua.
So the high time ya kuchange hiyo kitu ni mapema. Kama umeona ameanza kukupiga mapema, we jua sasa hapa ni utoke uende ama mtafute other ways.
we also have cases zenye like maybe Okay, sitaki kusema bwana, but ni bwana, let me use bwana.
Manze.
Zenye nimesikia unapata amechoma hadi watoto na nyumba. Si tumesema kitu kaa hiyo?
Yeah.
Yeah, wamewafungia.
So like hapo mbeleni kulikuwa na signs, si ati like aliamka ati siku moja tu akachoma, kulikuwa na signs. So like it's totally okay kunini.
Like pia msiignore hizi red flags, unaona?
Yeah, don't ignore.
Red flag now is ignore.
Ikifika hiyo point like mnachomwa ndani ya nyumba, like
Alafu pia wewe the killer, you yourself. Ukiona tu umeanza kutamani kushika kisu nini, we kimbia nje, just run out.
Enda tu, just go.
Do you know me, my mama ananiambianga, Kamiti is not for the weak. That is something that she tells me. Ananiambianga, hata kama ni beshte yako amekutusi ama amekubo na una feel too outraged, you want just to slap that person. Maybe hiyo slap yako ndo ilikuwa imalize.
Yeah.
Ugonge mtu kofi na akufe na hivyo ndio ameenda. That's when you find ati I'm innocent, yet you're in Kamiti. And people are like, how?
Kwani what happened to people kuogopa like spirit ya mtu itaanza kumhaunt? Like kitambo people never, like most of the time people never used to kill.
Oh God.
Juu unajua like, oh, hii spirit like fear ilienda wapi?
Eh, iliisha.
Like mbona hatuogopi hizi vitu?
I think guilt iliisha kwa watu.
Iliisha.
Like pia like ukiua mtu utakuwa judged for their sins.
Alafu, do you remember that case ilikuwa hapa Kiambu? A boy alitravel all the way from school, akaenda akaua wazazi wake, siblings wake na cousin yake. Like tena vitu tuna watch, things that you consume, because this guy alikuwa na watch sijui Dexter.
Exactly.
Media.
As you all know, mkiwatch Dexter is something about a psychopath killer mwenye ana kill criminals. So we na wewe you feel you are the superhero in your own life. But this is real life. How can you kill people? Like, no.
Yeah.
But vitu mingi mi nasema
By the way, vitu tuna
Jihadhari.
a lot of things zinaletwa na what we consume. Ile kitu uta consume in your growth ndio itaku affect.
Exactly.
Kuna familia unapata familia ilikuwa sawa, mtu mmoja alianza kwenda sijui kwa manabii, anza kuambiwa sijui mamako ndo nini.
Oh God, yeah.
Get
yeah,
Yeah.
what you consume unaiperceive aje?
alafu kwanza those people, aki, those people are liars.
Be skeptical.
Oja watu wanataka tu pesa, so lazima watafute shida.
People should just learn from Shakahola.
Hata yeah, hata wanaona tu hakuna shida, but since wanataka pesa, lazima wakuambie kuna mtu.
Just learn from it.
Lazima ukwambie kuna shida.
Then hiyo ina create rift katika kwa mafamilia, unaona.
So chenye una consume, alafu pia pressure. You mean nasema a lot of kama hizo cases za hao madem, unaweza ukiconsider vizuri unasema tu utajua ni peer pressure design. Juu ukiangalia ni ma young, very young, 20 years. 20 years ni mtu very young.
Yeah.
Hafai kuwa na hiyo pressure ya do. Unaniget?
Imagine, yeah.
Juu si alikuwa shule nimesikia hivyo.
Yeah.
Yeah, alikuwa sure.
So hafai kuwa na hiyo pressure ya do at that point yenye hujaanza kuwa peke yako, hujaanza kujikalisha.
There's
So hiyo pressure, hiyo pia pressure tuache, like jua we ni nani.
a lady hapo TikTok nilikuwa namuona, alikuwa anasema of course ukiwa 20 years, in your early 20s, you are bound to have that pressure, I have to succeed, I have to have this and that. Alikuwa anatuambia hapa ni ile stage unapaswa kuwa ukigrow admiring what you want in future.
Not kuishi hiyo maisha.
If you can't have it right now, because kila mtu ako na nyota yake.
It's okay.
Imagine kuna mtu ataomoka hapa tumwite prezo akiwa 50 years.
Yeah.
Saa hii utamuona tu akikaa tu vile anakaa, lakini akifika 50 nyota yake itane tu.
Nani, pia I think hii kitu ya peer pressure, it has more to do with the friends you work with. Juu like unapata beshte yako umepata from nowhere ako na iPhone. Unajua unaweza kumuuliza like ulitoa wapi iPhone?
Ata wapi?
Anaweza kukwambia like
Anaweza
God man.
nitakuonyesha
God man.
kukuconnect, anaweza kukuconnect.
ukifanya ni God manzee, alafu ni God manzee, inaenda inaenda hivyo.
Hey.
So kama unaweza avoid maybe kuwa na friends wako around class yako ndo si feel the pressure. Maybe I suggest it.
Alafu pia naona hii mambo ya kufikiria ati I think I want to kill somebody. Aki,
Lakini how do you start?
think twice.
How do you start even to think about something like
Yeah. Hey, how do you
Imagine sasa ndio nimekwambia
that?
think I want to kill
Ati
ati how do you think?
someone?
I
That's why I'm telling you. Tuseme for example, this is e.g., I'm not a killer. I'm just saying. For example, I'm dating Jeff. Ama we have something. And then sasa like nione Jeff kuna vile tu anani annoy, si ndio? Like tuseme tu like tuseme for example amecheat ama ananibeba ndogo, si ndio?
Yeah.
Nitakuja nikuulize and then you slap me ama you nini. In fact, I will take and measure nikupunish. And what will be the greatest punishment? Kukuua ndio usione nyota ya kesho, unaona? Like Be careful.
Yes, isikuwe option.
We are not balanced.
Yeah.
Kama ume break off na mtu, just mention.
Kama mtu amekucheat on, like you can do better.
Alafu kitu ingine, kama huyu Mueni alikuwa shule, like huwezi jua mbona alikubali kukuja kumeet na huyu jamaa, labda hakuwa na do. So wazazi, kuna wazazi wako huko home wana abandon watoto wao, like naweza sema kitu kama hiyo. So pia wao unaona wanachangia kidogo, kuna vile wanachangia.
Na pia let's stop blaming these women for being killed. Like mtu ajuangi, you don't know that you're going to meet your killer.
Yeah, you don't know.
Like do people have been meeting people in private before, na people have not been killing them.
Yeah.
So tuache kublame ati hawa wasichana, oh, sijui maybe nikupenda.
Hata niliona TikTok msemia blame wazazi ati mzazi juu vile ume bra, huu ni mtu wako 20 years. Ukisha na umeenda campus. Sasa hii mamako anajua uko.
Ajui.
Yeah,
Ajui.
Amejua tu maybe nilienda class.
Ajui. Mamako akisha kuachilia amekuachilia. It's up to you.
Sa mimi
So mambo ya wazazi ati alikuweka people do
kila
Okay, but then the next thing is that whenever you go and meet somebody, my friend, ambia mtu location yenye unaenda, hata kama ni best friend yako, niambie, oh God.
change.
Screenshot number msee, like
Hata ukipanda gari yake screenshot. Weird.
Kuna siku nilikuwa kwetu kulikuwa na hiyo kitu ati watoto wanakidnapiwa. So I remember kuna day nimeingia kwa gari, ilikuwa personal, nilikuwa nataka kwenda home. So I had to before isimame nimesoma number plate.
umeitype.
Nikaitypia bro wangu na nikaingia kwa gari. Just in case tu, juu hiyo siku kulikuwa na lot of watoto sijui wamepotea, mtoto amekidnapiwa. So mimi nikaingia, nikiingia gari personal, naangalia number plate na type na forward ya mtu.
Mi actually brother
Sitamwambia kitu, na mforwardia. Akikuja nikifika safe namwambia, ah, nilikuwa nataka kuchukua hiyo namba.
niambia like before nipande gari nipige picha. Like nimtumie. Like you don't, na pia this has to do with trust. You don't trust, ufai ku trust anyone that easily.
Yeah. In this world you are alone, imagine. Usiwahi danganywa. So it has been an engaging session. Tumelearn a few things. Alafu pia maybe we'll extend a little bit more in the next episode as we're focusing on other things. So we chukua hiyo vitu, andika hizo notes hata kwa brain. Go, the first thing, trust, never trust anybody. Ya pili, usiende kwa hidden place to meet somebody. The third one, always notify somebody that I'll be meeting so and so.
Ako hapa. Yeah.
Please look at like nini, like alert watu, si ndio?
Ajue mahali uko.
Yeah.
Alafu the fourth thing, mi nasema the Waeni case is something that it's so complicated because how do you butcher somebody and then throw her head in the river? Unajua kitu inaonyeshana you are very bitter with this person. So hatujui totally. Mimi by then nasema sija understand hii kesi yake vizuri actually, cause we sema ati she was going to meet this person for the first time for money, cause inaonyeshana there is something.
For money.
Mimi sielewi, but there is something.
Yeah, kuna kitu ilikuwa inaendelea before.
Aya, the fifth one is that wewe ukiwa pale home, hata kama uko unajua huyu mtu, we just take care. Just read your surroundings, uji boy or a child ama dem boy, mjichunge. Huku si kusafe. People are insane out here. I've been your host, Paris.
I'm Kate.
Sema kitu.
Oh, kitu moja tunaweza kubaliana ni we stop killing each other.
Yeah.
Tuseme tu hivyo, like murder si sijui, si gateway, si bridge, si nini.
Spread love.
Tuache tu kuuana.
Manze.
Mi naweza sema tu kila mtu ajichunge juu venye tunaweza blame au mama those who kill, pia tunafaa kublame juu ulikuwa au kujichunga.
Mimi nasema
Manze.
You can never be too careful.
wewe jua tu kila mtu ni mwendawazimu.
Okay.
Mimi hiyo ndio tunaambianga watu.
Sindio?
Jua tu kila mtu ni everybody, hata na mwenye ukando wako. Huyu mtu anaweza kuwa out of anger. Like umemkosea tu kidogo, ameoverreact tu amekuwa. So you just know everyone is mad. Kila mtu ni mwendawazimu. Anybody ako around wewe ni mwendawazimu.
Usikuwe una overreact vitu ndogo ndogo.
Usitake ati uko safe sana na Jeff. Ah, ah.
Na msiignore hizo red flags.
Niko na wendawazimu yangu. Just be careful.
Pia msiignore hizo red flags.
Hivyo tu ndo tutaweza kuavoid watu kuliwa kuliwa.
Alafu kama uko na hasira, stay away from people. Jifungie kwa nyumba.
Mimi chenye nasema, mi sahi like feelings zangu venye na feel kuna pepo inaendelea hapa ya kuua watu, kuua wasichana.
Exactly.
Tunakemea upepo.
Like
Manze.
Pepo tunakemea.
sahi si ile time like kama you have to go to a BNB, like at least acha hii mwezi ishe. Like hii ndio ile time yenyewe
Manze.
Lakini na labda ni
time At least take a break. You know, kitambo like una meet mtu Monday by Friday umeenda kwake, please.
Take time.
We have been there before, so take time.
Normalize dating.
Like take break. Say take break, you know. Take
Watu wa normalize proper dating. Know that person, be the friend kwanza. Ndio ujue mtu kama ako sawa.
But sijua hizo zingine ni biashara, si dating pekee.
Sai pia kitu nasema ni sai if you have to meet someone's son, tafuta ule boyfriend yako kienyeji, ule wa huko kwenyu mwenye kila mtu anajua, like sai ndo this is the perfect time to
Or daughter.
Ndio ukiwa meet ka mimi bro yangu, okay, achana na hiyo story, acha.
kama yeah.
Mi sema girls, don't just be available.
Yeah, sasa ni time ya kwenda ule kienyeji wako. You are safe in his hands.
Usikuwa available, wacha kuwa available. Mnaona ni kama tunaumikanga mkituambia mtakaa.
Big up.
Sawa, wacha ni feel vibaya lakini wewe usikuwa available.
Si mnaumika.
Manze.
Wanige, don't be available.
Thank you. Handshake. That is from a brother.
Okay.
Disappoint these people.
Yeah, kuna haja utu tunifurahishe.
Sindio?
Hakuna kitu for free.
Manze.
Mimi nakwambia ati kuja kwa nani chakula eh.
So,
Nothing for free.
To our viewer out there, thank you for taking your time to watch this. Kila siku tunakupenda sana. Wewe ni wa maana. We are because you are.
Yeah.
Keep following us on all our social media platforms. Sema ni Vibe Fusion Media kila mahali, hiyo hadi X, siku hizi ni X. Instagram nini nini. Alafu pia tunataka you tell us, share your comments with us, like what do you think, like nani anafaa kublamiwa, like
And what discussion you want us next time to hold?
talk about. Ndio.
Sio? Weka hapo kwa comment section. And to our able crew, tuko na camera women there and a man. Kuna Nekesa. Kuna Mary, kuna Zekia, kuna our sound engineer.
Oh my, oh.
Kuna sound engineer Maxwell. Kuna director wetu Alex Jackzari, photographer, kuna Joakim pale.
Hey.
Alafu kuna camera woman mwingine hapo amefanya kazi safi pale, amekuwa akimulika kabisa, Joy Betty. I appreciate you much. Thank you. God bless.
Till next time.
Goodbye.
Bye.